Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, namna hiyo ndivyo Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu wamekuja hapa kuhudhuria, wamekuja kuzindua duka jipya kabisa. Kama ambavyo watazama, wamekuja na gari ya Wema Sepetu. Unaweza kutazama ambavyo Wema Sepetu namna alivyopendeza kweli kweli, na hizi nywele unaweza kuona wanaziita sijui nywele gani, lakini umbo lake ni umbo lenye mvuto haswa. Wanataka kuzindua ofisi mpya kabisa, duka ambalo linauza nguo za wanawake, nguo nzuri kweli kweli. Yuko Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel, ndio actually wamependeza kabisa. Tunamwona Wema Sepetu yuko kwenye nguo za Kiafrika kabisa, nguo za blue, lakini kwa Aunty Ezekiel hii wanaita sijui rangi gani, unaweza ukaniambia mwenyewe mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV. Ni kitu kizuri kabisa ambapo kinaonekana. Yeah. Shuhudia namna ambavyo
27 mwezi Oktoba. So before birthday yangu nikasema nijizawadie vitu viwili vitatu. Kwa hiyo ndugu yangu akaniambia kama kuna kauwezekano tufanye kazawadi kadogo ambako katakuwa kama kazawadi ka birthday yangu ama kidogo. So kupitia yeye na mimi tukasema tu share kufanya hili duka. Kwa hiyo nimeamua leo kufungua mapema kabla ya birthday yangu ikiwa kama early birthday gift.
Early birthday present.
That is it. Kwa hiyo
Maana tumeshazoea kupeana early birthday presents.
oh, kawaida yetu, yani ni vitu vidogo.
Yeah. Ni vitu vya kawaida, vitu vidogo. So yeah, kama mliona mwenzangu alinizawadia gari and because she did something good for me and she is my best friend, ni rafiki yangu kipenzi, nadhani wote mnajua.
Yes.
Kwa hiyo nikasema yeah, why not? Tutaingia hapo na hapo, ulichokuwa nacho nilichokuwa nacho, and yeah. Kwa hiyo watu wote wakija Stepping Point wajue kwamba wanakuja kumvaa Wema na gari. Oh, na Stepping na kuhusu jina na kila kitu, this is all me. Mnajua waga niko vizuri sana kwenye masuala ya majina. Ya, kwa hiyo tulitumia muda mrefu kidogo kwa ajili ya kuangalia jina gani litakuwa ni zuri. Mambo ya ushamba kuweka majina yetu sijui nini. So yeah, tunajitahidi kujibrand kupitia majina yetu, but vitu ambavyo tunavisimamia vinakuwa sio lazima kuwa na majina yetu. So yeah, we think it makes more sense. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha ndugu, wateja, wapenzi wetu. Basi, yeah.
Najua Aunt rafiki yako siku nyingi sana. Kwa nini imetokea umeamua kumzawadia zawadi?
Subiri.
There was no particular reason kwa sababu zawadi zinakuwa ziko zile zile kila siku, and as in, I wanted to do something different.
Sasa Yani mtafanya interview, interview.
Kwa hiyo ili tupate kitu tofauti, nikaona okay, let's do something like this kwa sababu we have plans kufanya vitu vingi vingi vingi.
Sauti hapo hamna tunachoingiza
So this is not going to stop here. Kwa hiyo inshallah, yeah. Yeah, so I thought it was different.
Okay.
I thought it was okay. Nyie hamhisi kwamba ni kitu tofauti kizuri. Yeah, so tulikuwa tunataka hiyo tension. Kwa nilikaa nikawaza sasa, nikasema sielewi. I don't know. Yeah, so here we are.
Um,
Safi mzima.
na ukiacha viatu nitakuwa naweka na products zangu, lakini bado haswa hatujamaliza kupanga panga, time ilikuwa inatutupa. Kama mnavyojua na body spray ambazo waga zipo siku zote, lakini pia na Aunt Care ambayo ni product mpya, lakini ina muda kidogo, ila bado haijachanganya, na murua na lotion ya murua. So product zangu zote pamoja na Vitu ambavyo vinanihusu havihusiani na baa vitakuwa ni hapa, lakini baa kama baa Deluxe itaendelea kuwa pale. So niseme tu nahitaji support ya mashabiki wangu sana sana sana, haswa watoto wa kike, na ndio maana nikaona nifanye hichi kitu ambacho ni kidogo, lakini yani watapata vile vitu ambavyo wanataka. So from now mtu yoyote kuanzia 50,000 mpaka 10,000 una uwezo wa kupata kiatu kupitia duka letu la Step Point. That's it. Haya, karibuni na maswali.
Biki wetu as a whole, and kutoka kuna vitu vizuri most of the time, so yeah, hivyo hivyo. Thank you very much.
Auntie, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari, hongera sana kwanza, umependeza muonekano mzuri. Umevaa kiatu.
Asante.
Umepokeaje hii zawadi ambayo amekupatia Wema Sepetu?
Kiukweli nimeipokea vizuri kwa sababu mwisho wa siku sikiwa nimeplan kitu kama hichi, na nilisema tu kwa sababu nimetoka kufungua pale, muda umeshaenda, hela sina, kwa hiyo nipo nipo tu. Kwa hiyo nilivyokuwa nalalamika kwamba sijajua hata nitajifanyia nini kwenye birthday yangu, akasema kwa nini tusifanye kitu hichi? So I'm so happy kwa sababu hata yeye amekaa na ananifikiria.
Oh, haikuwa surprise, alikwambia kabisa.
Yes, she told me before.
Okay.
Yeah.
Unadhani marafiki zenu wanatamani wajifunze nini kutokana na urafiki wenu mlionao?
Kikubwa ni kwamba wajifunze tu upendo. Upendo sio lazima kwamba uwe na kikubwa ndio umpe mwenzio. Hicho hicho kidogo, kwa sababu kama umeangalia hata uzikusanye vipi hazijawahi kujaa. So kile unachokuwa nacho unaweza kugawana na mwenzio, na ukiacha tu urafiki wa kupeana sijui nini nini, pia hata kwenye matatizo, mwenzio anapokuwa na matatizo unatakiwa uwapie, uweze kusaidiana naye. Huo ndio urafiki mimi kwa mimi binafsi ninavyodhani. That's it. Na sio tu kwenda kunywa pombe, kuenjoy nini. No.
Wao waga mna enjoy sana, mnakunywa pombe.
Sometimes.
Okay. Toka tuachane na hii issue ya duka, lakini umekuwa kitambo kidogo toka utoe movie ya mama, haujatoa kitu kingine tena.
Yeah, kama unavyoona mwaka huu nimekuwa na vitu vingi ambavyo nimefanya. Ukiangalia kama hiyo ile nini Lux imenichukua time nyingi, imenichukua pesa nyingi, kwa hiyo akili yote niliweka pale. So kiukweli kabisa nikawa nimesema ni stop kwanza kutoa movie yoyote mpaka wa mwakani au mwezi wa 12 Mungu akipenda. Lakini movie ziko ndani.
Kwa movie zipo, tutarajie muda wote.
Yes.
Lakini kuna watu pia wanasema kwamba Aunty Ezekiel wa kipindi kile anaigiza zile za Village Pastor. Kuna movie nyingi nyingi za zamani ulizokuwa unaigiza, wanasema kwamba ubora wako ule umeshuka kidogo.
Inawezekana, unajua kinachotokea, wao ndo wananiona, alafu wao ndo wanajua nini wanataka. Kwa hiyo inawezekana, lakini mi ningependa wao waniambie labda sasa hivi hapa ndo kuko wrong, hapa ndo kuko hivi, kwa hiyo najirekebisha. Lakini sidhani kama nitakuwa nimeshuka kipaji kwamba kimepotea kabisa.
No, akijapotea, lakini kuna yale ma creativity ulikuwa unayafanya kwa sababu ndio ulikuwa unakuja, sasa hizi ushakuwa mzoefu, kwa wanaona kama umepunguza ule ubunifu wako wa zamani.
Hapana, mi sidhani. Kikubwa ni kwamba wao wamekuwa wanajiweka mbali sana na kazi zetu, so tunakuwa hatujui nini ambacho wanataka, ila mashabiki wakisema tunataka kitu fulani, mi think kipaji huwa hakipungui, kipaji huwaga kipo tu.
Wanasema lakini kwamba Bongo Movies wa siku hizi mmeishiwa creativity ideas, hamleti idea ambayo inaweza ikamfanya mtu azidi kuangalia Bongo Movie. Movie za zamani mlizokuwa mnaandaa kulikuwa kuna story, yani mtu akikaa anaangalia movie anasema I have to find part 2. Unadhani ni kitu gani kinafanya Bongo Movie muonekane mmeishiwa idea?
Kitu kinachofanya ionekane hatuna idea ni wao. Wao ndo hawaangalii, si tunaweka vitu vipya, ila wao wamestop pale ambapo tuliwaacha, hawatufati huku tulipo. And mi binafsi naelewa vizuri wapi tulijikwaa, na ndio maana niko kimya nikirekebisha pale nilipojikwaa. Siwezi kuwalaumu sana, lakini I wish nirekebishe ili nikija kuwaletea kitu wao wawe kweli waseme kwamba kweli tumerekebisha. Lakini mi I hope kila kitu kiko sawa, waendelee kuangalia kazi zetu, wataona nini changes tofauti tofauti. Hatuko kama zamani.
Vipi Cookie, ushamtafutia baba?
Cookie.
Another baba, baba wa kambo tunaita.
Hawawezi kuwa na baba wawili sasa.
No, baba wa kambo mlezi this time, kwa sababu baba yake mwingine,
Mlezi ni mimi. Watoto hawagi na baba wawili, mtoto ana baba mmoja.
unajua kuna baba wa kambo, kuna mtoto ambaye anakuwa na baba, yani inamaanisha baba wa kambo, baba ambaye anamlea mume wako saizi.
Kuwa na baba wa kambo, kutakuwa na uncle na nani na nani, lakini mambo ya baba wa kambo, baba ya kumlea hapana. Yule mtoto nilimzaa mimi, nitamlea mimi, sio baba wa kambo.
Kwa maana hiyo wewe ni single girl saizi.
No comments.
Ukigeuka unaanza.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.